Siku moja alimpata kinyanya akamsaidia mzigo katika akhlaki zake. Yule nyanya akafurahi sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa hajui kwamba huyu ni Mtume. Nyanya yule akifika nyumbani kwake, Mtume sallallahu alaihi wasallam amemsaidia mzigo, akamwambia, mwanangu, nimefurahi, hakuna hata siku moja kuna mtu hapa Maka amenisaidia mzigo aina yoyote katika maisha yangu yote mpaka nimekuwa kizere namna hii. Lakini leo nimekupata wewe, sikujui umetoka wapi, mwanzo kusaidia mzigo na wewe katika maisha yangu. Sina cha kupatia, lakini nitakupatia wasia mmoja peke yake utakusaidia katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haiwadha, nipatie wasia. Yule hababa nyanya akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi hapa Maka tuabudu Lata na Uzza, misanamu hii. Kwa hivyo mwanangu, nakupatia wasia, hapa Maka kuna kijana amejitokeza aitwa Muhammad. Huyu kijana hana adabu. Kijana huyu amekuja na dini mpya, asema hakuna kuabudiwa masanamu, aabudiwe Mungu mmoja. Na sisi kuanzia mababu zetu, manyanya zetu tunaabudu Malata na Uzza. Kwa hivyo wasia wangu, huyu kijana ukimpata barabarani akikwambia maneno yake usikubali. Mtume sallallahu alaihi wasallam amsikia tu akamwambia, huyu kijana umesha kumuona sura zake wewe? Akamwambia la. Akamwambia ana Muhammad, mimi ndiye Muhammad. Yule nyanya hakufanya zaidi, pale pale akasema ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Nimeshapiga shahada Muislamu mimi. Ikiwa wewe ndio Muhammad na umenifanyia hayo ulionifanyia, basi wewe ni mtu wa kisawasawa na dini yako ni ya kisawasawa.